Kimeva shoga yangu, mwenzio una matatizo, ni mwaka wa tatu sasa unaumwa.
Mwaka wa tatu?
Mwaka wa tatu wewe unaumwa, kinachokusumbua nini?
Unajua nini Gechi? Elimu ndio kila kitu. Unachotakiwa ni kusoma ili mradi uje unisaidie mimi baadaye. Kwa sababu mimi dadako ningekuwa na elimu, nisingeuza vitumbua.
Sasa dadangu, mtu unasoma mawazo yote yapo shamba, utasoma vipi?
Gati, unapokuwa shule mawazo yako yawe shule. Ukiwa shamba mawazo yako yawe shamba. Ili mradi tufike pale tunakopataka.
Sio wala nikwambie. Siku zote ng'ombe maskini hazai. Akizaa dume.
Hayo ni maneno, huo ni msemo tu watu wanasema.
Watoto wenye hela wanasoma hapo boarding huko. Sisi tupo hapa.
Hiyo sasa baba.
Ukiamka asubuhi akili zipo shamba, zinawaza shamba. Utasoma saa ngapi unafikiri?
Wewe vipi?
Sema sasa unalia nini? Sasa huku kuna nini sasa?
Na beseni la vitumbua liko wapi?
Wamemwaga.
Nani kamwaga?
Kevin na zake.
Kelvin. Simona dada, mimi nimekwambia hapa kijijini kuna kitu wanatafuta. Kwa nini sasa mwage sasa? Sikiliza, mimi naenda kufanya kitu kibaya, moja una Amna!
Wewe Gati wewe. Naomba
Yapo kama popo jinsi anavyoninia. Yaani miguu chini, kichwa juu. Ah, sorry. Kichwa chini, miguu juu jinsi anavyoninia. Ni muda wote yani yanasumbua sumbua. Haeleweki. Yaani anakuwa kama vile the fourth counter attack. Yana abnormal yani ndani yake yani. Sasa mnanikodolea mimacho nini nyinyi? Au unijua au vipi? Wewe nini? Sabina.
Eh.
Wewe mwana mimi ndo nani hapa? Biges. Safi. Entertainer hapa. Safi.
Sasa mbona umeleta moja?
Ukusema.
Mimi ndo naagiza bwana nani? Umeona? Oya.
Sasa kusumbufu zako za ajabu bwana. Wewe unaleta zako za ajabu kwani kuna jereka?
Wewe una mpya. Huyo ameishiwa kabisa.
Pombe imeisha?
Eh, imeisha.
Nakaa chini
Imekuwa ya mgao ile. Kuna mwingine anataka kudandia.
Ete. Wewe imekaa tu unajua kuinywa. Wewe awe mbona kunywa pombe yenyewe unywi bwana, unakuja kutuchola tu hapa, unajifunza pombe yenyewe. Ah? Lete basi. Lete pombe.
Mara hapa, mara kwa kiragachi kitu na sielewi.
Ngoja kwanza. Hapo nisikize kitu kimoja. Hiyo familia mimi nachukia. Hai, chukia kabisa ni.
Familia ipi? Familia ipi?
Hiyo akina Dachi ni sake tuko na nini na kwa mimi nachukia.
Wewe bora.
Sikia.
Tena bora wa bora. Huyu bora. Sikizeni. Unaposhikia binadamu zako inakuwa this way.
Nisikize wewe.
Sasa ongea basi ueleweke.
Oya, oya shikaji, hapo unajua sio kitu. Unajua ongea
Sasa nyumbani kwako
sio nyumbani kwako.
Mbona huyu umeshikilia tu.
Ongea sana.
nini hapa?
Na leo sasa ongea.
Kubwa Kevin nimemkuta.
Tusalimiane kwanza baba.
Kevin nimemkuta, salamu yangu wewe kushibishi. Kevin nimemkuta.
Kevin kafanya nini?
Kitendo alichofanya mwanao kwa dadangu kimeniumiza sana.
Kevin kafanya nini?
Kevin kambaka dadangu. Umesikia bi mkubwa? Sasa nakwambia, nikimkamata mwanao ama zako ama zangu, kiwili chake nakitoa.
Gachi, usiwe na hasira kama hizo.
Bi mkubwa, mimi ndio salamu zangu, akija mwanao mpe. Mimi naondoka.
Afadhali ulivyoondoka. Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini nimekwambia. Hivi wewe Kevi, wewe ni mtu aina gani? Kila matatizo hapa kijijini ni wewe. Kwa nini unakuwa na matukio ya ajabu hapa kijijini? Kila kitu ni wewe. Kuiba wewe. Kubaka wewe. Bangi ni wewe. Kwa nini unakuwa hivi mwanangu?
Wewe una tatizo gani? Kuna kitu gani nimekufanya kama nimebaka?
Katoka Gachi sasa hivi hapa kaja kukwambia umembaka dada yake. Kwa nini unakuwa hivi?
Sijabaka bwana mimi.
Hivi unataka mimi nikwambieje mpaka unielewe eh? Eti. Mbona unaniweka roho juu mwanangu eh? Kosa langu kukuzaa, kosa langu kitu gani?
Bwana sijabaka bwana bi mkubwa bwana. Kila kitu kikitokea dada yake amebaka dada yake kabakwa huko, kabakwa kisimani huko aseme sibaka mimi bwana.
Gachi ndo amekuja hapa kusema hivi.
Ah.
Tangia lini akakusingizia wewe?
Sijambaka mtu mimi.
Kwa jinsi ninavyokujua wewe ni kweli umefanya, kwa sababu wewe mambo yako hayaeleweki. Yaani ningikopo nimekuazima sasa sasa nishakurudisha. Pumbavu wewe. Jinsi unavyonipa yani moyo. Unataka uniue uishi wewe peke yako eh? Naongea na wewe. Mtu aina gani usiosikia wewe? Kila ninavyoongea bure, kila ninavyoongea bure. Kwa nini mwanangu unanifanya hivi?
Simba. Mshahara kule kabuni gashi. Vile kama hizo hapa mida hii. Kevi. Sasa tutaishi vipi? Ni watu wapi? Kevi.
Oya.
Kevi.
Vipi kichangu?
Naje? Niambie wangu. Sasa kuna ishi moja au sio bwana?
Babu, lete basi.
Yaani
Maana babu umekuwa kama chupa, maana wewe chupa ya pombe. Maana tukisema mlevi tunakosea wewe ile tu, wewe umelewa wewe.
ngoja kwanza kwani sasa Kevi mbona sana kwani nimekuita mimi au wewe nimekuita wewe au umeniita mimi?
Alafu ukipigwa kirungu hela huna. To.
Nakuuliza wewe umeniita au mimi nimekuita wewe? Eti mbona unaongea sana sikuelewi.
Niambie.
Sasa ishi iko vipi? Yaani kwanza nitakuuliza swali kwanza kabla ya yote. Hivi maisha kutafuta au kutafutana?
Maisha?
Maisha kutafuta au kutafuta?
Vyovyote tu vile. Wewe mtu akikutafuta kichangu utafanya nini? Naona mtafuta tu.
Sasa mbona kwa nini Kevi uko bishi Kevi mimi nakuuliza swali unaongea sana. Wewe unajua maisha kutafuta kutafutana.
Maisha.
Eh.
Bwana vyovyote bwana kama vipi mwanangu.
Okay, sasa hapa sasa ngazingua mimi hapo ngopo tayari mimi nimeshaharibu.
Kwani kuna mtu kakuzingua au vipi? Bari zetu tukaharibu au?
Sasa kuna nchi moja. Jana tulikopo kule wapi huko kwa nani? Champagne.
Sambena.
Kipindi nakuwa yes weekend au sio?
Ah, kama kawaida.
Tumekunywa pale mara kaja gasi rafiki yangu gasi kavimba. Yaani kama sijui kifaru jike ana ujauzito. Kaja mama kama bata.
Wewe, hebu acha pombe kwanza, hebu acha pombe kwanza, tulia kwanza.
Sio pombe, gasi anakutafuta wewe. Kaja pale wewe sio kevu kwa sio wewe. Mimi kama nataka kinywaji singekunywa. Kavuja vuja vitu chupa si nini.
Eh bwana, huyu mnamfahamu?
Kevin.
Kevin huyu ambaye tulikuwa tunacheza naye draft jana.
Huyu huyu au?
Leteni kanga jamani, hamwezi mkamwacha hivi marehemu. Afuta mtu mwenyewe mnamjua bwana.
Kwa Kevin ameuawa.
Hakuna.
Kevi huyu.
Kevin ameuawa.
Ah, masiara.
Kweli? Si huyu hapa.
Ah.
Tena wamempiga na ncha kali kichogoni.
Eh bwana.
Sijui nani kampiga, naona kabisa ni hapo simu nikapasuka kabisa, inaonyesha amempiga na kitu chenye ncha yani ncha.
Si haya mambo yameanza kutoka sasa hivi au mbona hayakuwepo haya?
Hata kijiji chetu sasa hivi kibaya kweli.
Eti
Wanauana wenyewe kwa wenyewe watoto hapa. Sasa hata kweli kwa
Kwani brother wewe hujui kama askari labda anapatikana sana?
Ndugu wake si hapo wewe.
Ndo mama.
Pole mama, pole mama, pole.
Kazi ya Mungu.
Sijamuua vipi?
Kakachi, kuna kitu mimi nataka nikuulize. Naomba unieleze ukweli, usinifiche kitu chochote ili nijue mimi nakusaidiaje. Hivi ulimuua Kevin au la?
Da Zubeda, mimi Kevin sijamuua. Mimi ni hivyo, sijamuua Kevin. Mimi nilikuwa natoka zangu shamba, nafika pale na watu wamejaa. Mimi nikaenda pale namwangalia Kevin kafa. Mimi mwenyewe nimehuzunika binafsi.
Lakini Gachi, haya umeyataka mwenyewe. Wakati nimebakwa somo nilikwambia mdogo wangu, twende zetu polisi, twende polisi nalipiza kisasi nalipiza. Sasa unafikiri tutafanyaje?
Lakini dada, kitendo alichofanya Kevin kwa ndugu yangu sio kizuri. Zile zilikuwa hasira. Ameshindwa kuvumilia hasira dada.
Tutafanyaje?
Mimi nadhani itakuwa nafasi moja nzuri sana kwako kama utaitumia vizuri. Nataka nikuulize swali moja Gachi. Kama utanipa jibu basi nitakusaidia. Gachi, wewe umeua kweli?
Afande, mimi ukweli wangu ndio mimi sihusiki kabisa na kifo cha yule mtu. Mimi sijaua.
Unajua Gachi, jaribu kuwa mkweli ili niweze kukusaidia. Kama utakuwa una jaribu kuweka siri na mimi nitashindwa kukusaidia Gachi. Kuwa mkweli ili nikusaidie. Na ndio maana nimekupa nafasi moja ya pekee ambayo wewe itakusababisha ikutoe ndani Gachi. Naomba unisaidie jibu kuwa wewe umeua au hujaua.
Afande, mimi sijaua. Mimi wananisingizia tu.
Sawa. Unasema hujamuua. Kwa nini kijiji kizima wanashadadia kwa wewe umeua? Hawawezi kukuchukia. Sio kweli. Sio kweli. Ukweli wako ndio utakaokutoa hapa ndani Gachi. Hii nakwambia kwa awamu ya pili na nafasi moja ambayo umeipata haitorudia tena. Gachi, utafungwa. Unajua kosa la kuua? Unajua hukumu ya muuaji?
Afande, naomba unisaidie nitoke, lakini mimi sijaua.
Siwezi kukusaidia kama
Kimekuuliza eh?
Hakuna.
Kumbuka mimi dada yako. Na ukaponieleza matatizo yako mimi ndo kukusaidia. Usilie. Niambie ni kitu kinakuuliza.
Kiukweli nawaza mengi. Dada, angalia maisha tunayoishi ni maisha ya chini sana.
Maisha tunaishi sio tatizo. Mimi nipo kwa ajili yako. Nitahakikisha kwamba tunaishi maisha mazuri kama wenzetu. Usijali kuhusu maisha mdogo wangu.
Lakini dada, hicho hakiniumi wala hakiniumizi kichwa. Lakini kinachoniuma mimi, lakini kikubwa ni ujauzito.
Mbona sisi tunaishi hatuna wazazi? Mbona tumekuwa hapa? Baba na mama ameshafariki. Na kuhusu mwanao, usijali mdogo wangu, atapata maisha mazuri. Umesikia? Basi.
Dada, mtoto wangu ana baba.
Mbona sisi tunaishi na wazazi wetu wameshafariki? Usijali kuhusu swala la baba, umesikia? Hiyo ni mtihani tu mdogo wangu, itaisha. Nakuahidi kwamba usinung'unike kisa mimi ujauzito niliokuwa nao. Niko tayari kuchangia kwa kiasi chochote ili mradi mdogo wangu apate elimu. Usilie mdogo wangu. Haya maisha ni mapito. Nakuahidi utakuwa na hali nzuri kama wenzetu.
Ngapi tokea hii hapa hii? Sasa kwa nini umechanga sasa? Kwa nini mchezo unachanga mwanangu, mbona hivyo?
Mwanangu, alafu wewe mbona unapata?
Ah, sio utata. Hapo hapo utaki kuchanga, unaanza tena. Na alafu nachukua hela zangu bwana.
Wewe
Haya, weka basi. Mbili, chafu moja. Sio utata. Umechanga hapo ndio. Ah, wewe basi chafu tunatakiwa uweke kiubaoni mwanangu. Ah, weka basi poa.
changa tunakata shilingi weka. Nataka shilingi 700. Chafu moja.
Mbili.
Kata
Yangu
Kula utakuja kupata kwenye kamari humu. Hebu kata kwanza fasta basi hapo. Hatujakuja kupaka rangi upepo hapa. Taja namba. 3. Ah, mnakuja kujifunzia huku mnachukua hela kwa maana yake.
Sio kujifunzia mwanangu hapa
Riski ya mziki inapatikana humu baba yake. Kasake juani huko ndo upate riski.
Sawa sasa tulia. Osheni basi tulia. Kula alafu natembea tembea mwanangu wewe. Mwanangu natembea kinyume chako mwanangu.
Thank you.
Nimekula mwanangu.
Mwanangu nini mwanangu wewe cha wangu? Bwana nigee hela zangu, shika dogo, shika dogo.
Oya wewe balia.
Shika dogo. Nigee hela zangu bwana cha wangu, nigee hela zangu.
Oya, wewe kamba wewe.
Basi nimekula cha wangu.
Oya. Oya bwana chukulia poa wewe.
Si nimekula mshikaji wangu yani hebu nipe hela zangu cha wangu.
Umekula nini fala nini?
Nigee mwanangu, hebu nigee hela zangu.
Oya, usinichukulia poa hiyo. Oya, janze utaumia mwanangu.
Nigee hela zangu mwanangu. Nigee hela zangu mwanangu bwana, nigee hela zangu.
Oya, mimi sio mtu mzuri kichangu kamba. Oya dogo kamba.
Bwana hebu ni bwana. Wewe umekula buku tu bwana, nigee hela zangu mshikaji wangu.
Angalie. Oya janze. Jiangalia nitakuharibia unajua unanijua unanisikia mwanangu.
Nini nigee hela zangu? Nigee hela zangu mshikaji wangu. Bwana mimi nakujua.
Paki lake upepo kichangu nitakuharibia wewe.
Bwana nigee hela zangu.
Oya.
Nigee hela zangu. Mwanangu hebu shika. Hebu nigee hela zangu cha wangu, nigee hela zangu.
Oya janze unachukulia poa kichangu unachukuliaje mwana?
Wewe umekula buku mwanangu.
Oya nipotezee ujue.
Umekula buku cha wangu, yani nigee hela zangu mwanangu. Nigee hela zangu, nigee hela zangu.
Oya balia hela umetoa wapi?
Cha wangu nigee hela zangu.
Oya, oya nikatae basi balia.
Bwana nigee hela zangu jua mshikaji wangu. Mwanangu jua tunazunguana kweli, nigee hela yangu cha wangu.
Wewe poa wewe unataka kuchukulia poa nitakukalisha wewe boya.
Bwana nigee hela yangu cha wangu. Poa mwanangu, lakini nigee hela yangu, nigee hela.
Oya, sepa una hela hapa wewe.
Mwanangu poa poa, hamna noma cha wangu.
Oya.
Hamna noma. Poa mshikaji wangu.
Utapotea afu ujue.
Poa, hakuna noma cha wangu. Wewe unajifanya namna gani?
Afu dogo wewe. Poteza.
Hamna noma kicha wangu, yani poa poa, hamna noma.
Jikate.
Wewe wote unajifanya namna gani?
Falani.
Poa.
Jiangalie utaumia.
Poa, hamna noma kicha wangu.
Pole.
Sasa ndugu yangu.
Jisumbue.
Sema hapa alikuwa anakucheka
Alafu dada yako alikuwa ni mkango sana.
Kwa sababu